Nikwambieni sasa hivi. Kwa hiyo leo nimekuja, nilikuwa nataka nije mapema mno ili tusalimiane, tufahamiane, tuelezane mipango ya maendeleo. Lakini baada ya kuambiwa kwamba huko huwezi kusema mipango ya maendeleo kwa sababu sensa haitafika huko, nenda kawape ujumbe ufuatao. Hii kambi ya Nyororo kwa mfano hapa sasa hivi tumekuja na watu wa hifadhi. Inatolewa notice leo. Inatolewa notice leo. Tena ni notice ya mwezi mmoja. Notice ya mwezi mmoja. Tutasoma hapa kilichoandikwa kwenye hiyo notice ili tuweze kuwahi mwezi Aprili turudishe mkoani na mkoani wapeleke takwimu, na nyinyi mkiwa mmejiandikisha katika maeneo ambayo mtakuwa mmepangiwa, atatupa hapa mkurugenzi, ili muweze kushiriki sensa katika maeneo hayo mtakaokuwa mmepangiwa. Tumeelewana ndugu zangu? Huo ndio ukweli, simung'unyi maneno na sitaki kumbembeleza mtu kwamba huyu DC mgeni nitakuja nijikoshe koshe hapa ili nipigiwe makofi, lakini nawateketezeni. Maisha yanakwenda, sensa inarudiwa baada ya miaka 10 ijayo. Nakwambia kwa mfano kuna mikopo inatolewa, hamtapata. Na huu usumbufu wa kukimbizwa kimbizwa, kulala na wasiwasi utaendelea kuwa nanyi kila siku. Naomba nichukue nafasi hii kwanza utueleze hili zoezi la uandikishaji, alafu mhifadhi utatusomea hiyo notice na mimi nitatoa tamko. Hili halina ubishi, ndiyo maelekezo niliyopewa na serikali. Karibu mkurugenzi. Hifadhi huyo anawapelekeni pabaya. Na mwenyekiti, tunaweza tukaanza kutofautiana hapa hapa. Mimi sikuja hapa kufanya mzaha mzaha, siji kuleta nani usanii hapa. Na kuambia ukweli tutatofautiana hapa hapa. Hiyo sheria ipo na tangu leo ujue ipo. Sasa tunakwendaje? Mimi leo hivi cha kwanza nimetumwa na serikali. Mnafahamu kwamba kuna zoezi la sensa litafanyika, sio? Mnafahamu linafanyika mwezi gani? Mwezi wa 8, si ndio? Na kabla ya zoezi la sensa kuna zoezi gani linafanyika? Kwanza kuandikisha mitaa pamoja na kuchukua nani takwimu za nyumba zetu. Wameshafika hapa? Nyinyi mtashiriki kwenye sensa kweli? Wananchi mtashiriki kwenye sensa kweli? Mnashiriki vipi hamjaandikishwa? Kwa hiyo mimi nakwambieni, mkiona hapa pameandikwa nyumba yoyote namba, basi mjue hapa panatambulika. Mkiona hapa hapa kuandikwa chochote wala hakuna mtaa ambao umepewa jina, jamani, hapa ni sehemu ya hifadhi, na kama mlivyosema wenyewe ni kambi.
Chini ya sheria ya hifadhi ya bahari na maeneo tengefu namba 29 ya mwaka 1994 na kama ilivyorejewa kama sura ya 146 ya mwaka 2009. Na ifahamike kwamba kisiwa cha Nyororo kilichopo katika wilaya ya Mafia katika mkoa wa Pwani kimehifadhiwa kisheria kwa tangazo la serikali namba 9 volume 88 la mwaka 2007. Mhifadhi mfawidhi wa hifadhi ya bahari ya kisiwa cha Mafia na maeneo tengefu anawataarifu na kuwatangazia watu wote waliovamia kisiwa cha Nyororo kwa kuishi na kufanya shughuli zozote za kibinadamu bila idhini ya mamlaka husika kuwa shughuli wanazozifanya ndani ya kisiwa hicho ni kinyume cha sheria ya hifadhi ya bahari na maeneo tengefu ya namba 29 mwaka 994 kama ilivyorejewa kwa sura 146 ya mwaka 2009. Kwa taarifa hii mnatangaziwa kuwa mnatakiwa kusitisha mara moja shughuli zote na kuondoka katika kisiwa cha Nyororo katika kipindi cha siku 30 kuanzia tarehe ya amri hii. Mnaagizwa kuondoka katika eneo tengefu la kisiwa cha Nyororo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 2022 hadi 31 mwezi wa 3 2022 ndani ya siku 30. 5. Yoyote atakayekaidi maelekezo haya halali atachukuliwa hatua za kisheria kulingana na sheria za nchi.
Kuna vitu ambavyo vinatuumiza kusema kweli, ambavyo hatujui lini tutavipatia ufumbuzi. Kama nilivyoongea mwanzo kwamba sisi, mimi takriban kama mimi na miaka 24 toka nianze kufanya shughuli zangu za kibinadamu hapa Nyororo. Lakini kuna wazee wangu walionipita, sijui wao watakuwa na miaka mingapi, lakini mimi na miaka 24.
Nafanya shughuli zangu za kibinadamu za kujitafutia riziki hapa Nyororo. Kwa hiyo nikiomba na huu ujio wako uliokuja nao leo na mara yako ya kwanza kuingia ndani ya Nyororo, mimi nitumie ombi. Mheshimiwa DC, tuangalie kwa macho manne sisi watu wa Nyororo. Ukituangalia kwa macho mawili, mimi nasema utakuwa unatuonea. Tuangalie kwa macho manne na ututafakari na ufikiri vizuri. Tuna shida nyingi sana. Tuna shida nyingi sana. Mwisho mwaka jana tu tulikuwa na msukosuko, tukapata mpaka kesi, mimi nikakaa mpaka ndani na wenzangu sita. Lakini kisa sababu ya hii Nyororo. Naambiwa bana ondoka. Naondokaje? Na mimi sehemu yangu ya kutafuta riziki. Unataka kunipeleka wapi? Tutajua wote, unaenda tu huko, nenda sijui Banja. Sasa kama unanipeleka Banja na mimi niko ndani ya Banja, mtaa wa Chinja Nyama, unataka kunipeleka Banja gani tena? Banja ndio hapa niliokuwepo na mtaa wa Chinja Nyama unaniambia niondoke. Tatizo tuliokuwa nalo DC, hatuna amani. Sio hatuna amani ya nchi, hatuna amani ya maisha tunaishi hapa. Nchi ina amani, lakini maisha yetu na shughuli zetu tunazofanya hapa za kibinadamu hatuna amani nazo. Ukweli tunabaki kwa ukweli. Tunanyanyasika sana. Tunanyanyasika kwa pande hizi mbili. Na watu wanaotunyanyasa wanajitambua. Lengo na mazumuni kutaka sisi hapa watuondoe ili wamweke mwekezaji. Kama wawekezaji, sisi ni wawekezaji tena wa ndani, tutekelezwe, tuambiwe sheria inasemaje, tufuate zile sheria ili na sisi wawekezaji wa ndani tuwe na mamlaka nayo. Lakini lengo na mazumuni hapa kutuondoa, tumwagike, tusambaratike, sijui kwa sababu hapa wizi hamna. Hapa kama uko Maka hivi. Hapa acha kitu chako hapa, wizi hamna. Na hapa wizi hamna. Maisha yetu hapo yako simple, hata kwenye mazingira ya malaji. Lakini shida tunayopata ya kutokuwa na amani, jinsi gani tunavyoambiwa bane, kesho hapo mtahama, kesho kutwa hapo mtaondoka. Tutaondoka tuende wapi? Watu hapo wametoka Tabora, wametoka Shinyanga, wametoka Dodoma, wametoka Mtwara, wametoka Lindi, wametoka Dar es Salaam, wametoka Tanga, wametoka Unguja, wametoka Pwani, wanakuja kufanya shughuli zao hapa. Makabila yote hapa yapo.
Lakini uwepo wenu hapa Nyororo, hii sio sehemu ambayo hilo zoezi la anwani ya makazi litafanyika hapa Nyororo. Lakini pia si hiyo tu, nyinyi hata zoezi la uchaguzi mkuu hamshiriki, kwa maana ya hakuna kituo cha kupigia kura ambacho kipo katika hii sehemu yetu ya Nyororo. Lakini unapofika mwezi wa 8 mwaka huu, tuna zoezi lingine la kitaifa la sensa ya watu na makazi kwa ajili ya maendeleo yetu. Sisi tuliokuwepo hapa ambapo sio maeneo maalum, hilo zoezi pia litatukosa, na serikali inahitaji takwimu sahihi za wananchi wake ili waweze kupanga mipango ya maendeleo. Najua notes hapa itasomwa, lakini kama wilaya tumesema maeneo ambayo mtahitajika kwenda ni maeneo ya Kilindoni, ambayo serikali ya Kilindoni tayari na taarifa hizi, maeneo ya Banja, kama mtaenda kitongoji cha Chinjanyama, maana yake mtaenda tu kuongeza pale wingi, na kwa sababu mko kwenye kitongoji hicho, lakini pia maeneo ya Jojo. Lakini kama maeneo hayo matatu mnaona sio salama, kama mnahitaji kuishi zoni yoyote ile ya pwani, tupeni tu taarifa. Mtaenda kuishi Bweni, kama mnataka kuishi Kanga, kama mnataka kuishi Tumbuju, kama mnataka kuishi Dagoni na maeneo mengine.